Kuna tukio limetokea huko Moscow.
Russia.
Ulisikia hilo?
Hapana, sijasikia.
Hujasikia?
Sijasikia.
Watu 200 wamekufa huko Moscow katika mji wa Crocus. Limefanyika tukio la kigaidi huko Moscow. Magaidi waliingia wakitokea Tajikistan.
Tajikistan.
Walikuwa vijana kama 11. Vijana 11 wakaingia mpaka Moscow katika huo mji wa Crocus. Kulikuwa na sherehe ya muziki, watu karibia 6,000 walikuwa kule ndani wanafanya festival muziki fulani, concert hivi. Wale magaidi wakapenya wakaingia kule wakamiminia watu risasi sana. Watu risasi sana mpaka jengo likashika moto na likaporomoka. Lakini wengi walikuwa ni wahanga ambao walipigwa risasi. Tukio hilo ambalo lilitokea wiki moja nyuma, kulikuwa wiki ya pili sasa tangu tukio litokee hapo Moscow. Maelfu ya watu, nadhani kwa tarehe 24, tarehe 24 nadhani, kama sikosei, maelfu ya watu basi wamejeruhiwa na wengine hawakujulikana wamekimbilia wapi. Na wengine taarifa za mwanzo kabisa zilisema walikufa watu 40, baadaye idadi ikapanda mpaka 60, baadaye idadi ikapanda mpaka 115, baadaye idadi ikapanda mpaka 140, na mpaka sasa taarifa ambazo zimepatikana ni watu 200 ambao wamekwisha uawa na kuna wahanga karibia 500 kwa taarifa ambazo zimepatikana. Tukio hilo lilifanywa na kundi linalofahamika kama IS, kama ISIS, kwa maana kwamba Islamic State, ambao tawi lao ni tawi la Afghanistan, ndio walifanya tukio hilo la kushangaza, la kusikitisha ambalo halijawahi kutokea ndani ya Urusi kwa miaka 20 kulingana na historia ya watu wa Urusi. Miaka 20 hawajawahi kushuhudia tukio la kigaidi ama tukio baya kali zaidi ambalo limetikisa kwa kweli kama hilo ambalo basi limefanyika huko Crocus wiki moja, wiki mbili, wiki moja nyuma iliyopita. Na ndugu yangu Saidi Mohamed Omari Mudfe,
Naam.
kundi hili la IS ni moja ya makundi ambayo yalianzishwa na Marekani mwenyewe, yalifadhiliwa na Marekani mwenyewe miaka ya nyuma. Ni makundi ambayo yalianzishwa mwanzoni, walikuwa na malengo ya kusimamia misingi yao, kusimamia tamaduni zao, kusimamia utu wao, lakini watu wanabadilika, uongozi unabadilika, sera zinabadilika, na Marekani yeye hana adui wa kudumu na hana rafiki wa kudumu na maslahi ya kudumu. Kwa hiyo yuko tayari Marekani kumtumia adui yake kupambana na adui nyingine. Yaani Marekani unaweza kuwa adui yake, lakini yuko tayari kukutumia wewe kama adui yake ili ukapambane na adui yake yeye.
Na adui wake.
Yaani ni kawaida sana. Kundi hili la Islamic State lilianzishwa mwaka 1999 na mtu mmoja ambaye wanasema alikuwa ana uraia wa Jordan aliyefahamika kama Musab al-Abub al-Zarqawi. Huyu bwana ndo alianzisha kundi hili 99, lakini baadaye ilipata nguvu zaidi na umaarufu zaidi katika vita vya Marekani na Iraki 2001, 2003 mpaka 2006 na 7. Kundi hili lilikuwa upande lilikuwa linamsaidia Saddam Hussein, na huyu Musab al-Abub al-Zarqawi ndo aliyekuwa anasimamia kundi na ndo aliyenyonga sana na kuchinja sana wanajeshi wa Marekani katika vita vya Iraki, ambaye naye pia aliuawa mwaka 2006 kwa kupigwa bomu na ndege za Marekani kipindi hicho. Baadaye kundi hili likapotea kidogo, likaja likaibuka tena, tukasikia limeibuka tena kwa malengo mengine mapya, sio malengo yale ya mwanzo, kwa malengo ya kuunda kile kinachofahamika kama dola la Kiislamu. Likawa liko chini ya mtu mmoja anayefahamika kama Ali Baghdad, ambaye Ali Baghdadi anasadikika ama kusemekana kwamba huyu bwana alikuwa ni Myahudi wa michongo michongo, ndo aliyepewa nafasi kusimamia hili kundi kwa lengo la kumtoa madarakani mtu mmoja anayefahamika kama Ali Asadi.
Kwa hiyo kundi hili liko upande Marekani anapambana kumtoa Al Assad madarakani, na kundi hili pia linapambana kumtoa Al Assad madarakani. Lilianzia huko Syria, nani Iraki, ikashindikana, likapigana sana vita hapo Syria, mpaka sasa vilipo Syria, wapo kidogo Pakistani huko wanafahamika kama Al Daesh ama kundi la Daesh kwa upande wa Pakistan. Na kundi hili lenyewe linamuunga mkono Muisraeli, lipo kinyume na Hamas, lipo kinyume na Hezbollah, lipo kinyume na Islamic Jihad, lipo kinyume na Wahuthi, watoto wa Ali Hussein Houthi. Kwa kundi lenyewe kama vile liko sambamba na Marekani. Lengo la Marekani kubwa la kuanzisha makundi haya ni kuhakikisha kwamba Afrika Mashariki ya Kati hapatawaliki, hakuna amani Mashariki ya Kati, ili Marekani aweze kupenyeza ajenda zake na ushetani wake katika ukanda huo. Kundi hilo ndo lilitangaza kwamba lenyewe siku ya kwanza baada ya kuua watu tu pale Moscow, ndo lilitangaza kwamba lenyewe ndo linalohusika na mauaji hayo. Lakini zikaibuka tuhuma na fununu na tetesi ya kwamba waliohusika kulingana na Urusi sasa lenyewe sasa, sawa eh? Urusi wanasema kwamba waliohusika kwa moja kwa moja hapa Marekani imehusika, na pia vile vile sio tu Marekani kuhusika, ila pia hata Ukraine atakuwa amehusika, watu wa magharibi watakuwa wamehusika kufanikisha tukio hili la kigaidi ambalo limefanyika ndani ya Urusi. Lakini Marekani akasema kwamba wao hawahusiki, na Zelensky akamwita Vladimir Putin ni mpumbavu, mpuuzi. Akamwambia Vladimir Putin, wewe ni mpuuzi na ni mpumbavu kwa sababu unanihusisha katika mambo ambayo mimi sihusiki. Kwa hiyo Marekani ameendelea kusema kwamba yeye hahusiki na Ukraine hawahusiki na mipango hiyo ya mauaji ambayo imetokea hapo Crocus mjini Moscow. Lakini pia vile vile punde tu baada ya mauaji kutokea, wale waliofanya mauaji walikuwa wanakimbilia Belarus, na wanajeshi ama maafisa usalama wa Belarus wakawazuia wale jamaa, wakabadilisha njia, wakanakimbilia Ukraine. Kwa bahati mbaya sana muuaji hana pa kwenda, kwa mwisho wa siku wakakamatwa, wakatiwa nguvuni na mikono ya vikosi vya usalama vya Urusi, na walikuwa ni wanne na wamekwisha fikishwa tayari mahakamani, na kesi yao itaendelea tena tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2024. Na pia punde baada ya hapo amekamatwa pia mzee mwingine na watoto wake watatu. Mzee huyo ndio alitoa hifadhi kwa makundi haya kufanikisha malengo, na ndio pia aliyewauzia magari haya vijana mpaka akafika huko Moscow kufanikisha malengo, naye pia amekamatwa na kesi tayari iko mahakamani. Taarifa ambayo amezungumza Vladimir Putin amesema wazi kabisa kwamba kwa vyovyote vile tafiti bado hazijakamilika, lakini Marekani na Ukraine hawawezi kuepuka hili kwamba wao ndio wamehusika moja kwa moja na janga ile ambalo limetokea. Ni masikitiko kwa kweli, lakini pia vile vile Marekani jana na Urusi jana amezungumza Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB kwa Ulaya Mashariki, huyu mtetezi na aliyetufungulia njia sisi wengine wanyonge tufuate, na aliyesema wazi kabisa kwamba Urusi yuko tayari kufanya biashara na mtu yoyote yule ambaye yuko tayari, lakini naona ni baadhi ni mataifa machache sana Afrika ambayo yako tayari kufanya biashara na Urusi.
Makubwa. Ni kweli.
Tunafahamu ni uoga tu hapa na pale ambao tumezoea kuishi na Marekani. Kwa hiyo Vladimir Putin amesema wazi kabisa kwamba amewaambia Warusi wengi wasije wakahusisha tukio lile ambalo limefanyika na Uislamu, sababu Uislamu haufanyaji hayo mambo na Waislamu hawawezi kufanya hivyo, kwa sababu Waislamu wapo katika mwezi mtukufu. Hata kama wasije katika mwezi mtukufu, Uislamu hauna uhusiano na mambo ya kigaidi, isipokuwa ugaidi ni ya watu binafsi ambao wanakuwa na malengo yao wao wenyewe.
Ni kweli.
Sasa ukiangalia mpaka hapo, hiyo ndio sintofahamu imetokea. Lakini kabla ya tukio kutokea tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2024, Marekani iliwaonya raia wake kutokuhudhuria ama kutokwenda kwenye mikusanyiko yote ile ya hadhara, kwa sababu kulikuwa na dalili yote ile ya ugaidi. Urusi akahoji, kama Marekani ulikuwa unajua tukio linafanyika, kwa nini haukutupa au yaani hukutuambia mpaka mwisho? Sababu Marekani alikuwa anajua, na ubalozi wa Marekani ulitangaza nchini Urusi kwamba raia wake wasiende katika maeneo ya mikusanyiko, na kweli raia wa Marekani hawakwenda kwenye maeneo ya mikusanyiko. Wewe jiulize katika maeneo ambayo wameingia watu karibia 3,000 4,000, lakini hakuna Marekani hata mmoja aliyekuwa katika maeneo yale. Hakuna. Na Urusi wapo wa Marekani na hakuna hata mmoja ambaye aliuawa Marekani. Hakuna, ni mtu mmoja tu anasema na asili ya wapi. Hii ni mmoja tu mashariki ya Ulaya Mashariki huko ndo aliuawa, lakini wa Marekani na sio Waingereza sio Wafaransa, hamna hata huyu hata mmoja aliyeathirika na kile ambacho kimetokea Hapo Mashariki ya Kati. Ndugu yangu Mudiso, tunasema sisi watu wamechoka kuishi, ndio maana wameamua kumalizana, na kama sio wamechoka kuishi, basi vita vina faida kwa baadhi ya watu, maana vinaendelea.
Naam,
Kwa hiyo Vladimir Putin ameendelea kupeleka moto huko nchini Ukraine, lakini tunatamani sana vita vingeisha jana, tunatamani sana Vladimir Putin angemaliza hivi vita, sababu vita vya muda mrefu vina gharama kubwa.
ndiyo,
Vile vile kwa kuongezea tu Mudiso, Umoja wa Ulaya na Marekani wao waliapa kuendelea kumsaidia Volodymyr Zelensky, wameapa hawatakubali hata siku moja Vladimir Putin aweze kuwashinda vita, watamsaidia vyovyote vile iwezekanavyo.
naam,
Taarifa zingine ambazo pengine Mudiso kuwepo katikati hapa, Urusi amefanikiwa kukomboa kuchukua jimbo fulani kwa jimbo la Avdiivka.
ndiyo,
Ni moja mji mkubwa sana wa Avdiivka, ambapo pale Urusi alitumia karibia wiki 16 tu, kwa wiki 16 kurudisha ule mji wa Avdiivka. Ni ukanda huo wa Donbass, mafanikio makubwa ambayo Urusi ameyapata, lakini pia vile vile Umoja wa Ulaya wakaamka sasa, wakakaa kikao tena hapo Jerumani kujadili namna gani ya kuweza kumsaidia Zelensky. Hakuna namna anaweza akatoboa, hamna namna anaweza akashinda, na wanajeshi wamepungua sana. Na mkutano huo uliofanyika mjini Jerumani, Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, alipendekeza kwamba NATO apeleke vikosi moja kwa moja ndani ya Ukraine kwenda kumsaidia Volodymyr Zelensky, ndio huyo michongo michongo ambaye anapigania taifa lake, lakini pia ameamua kuwatoa wananchi wake kafara, sababu alishaambiwa mwanzo kabisa nini cha kufuata ili kuepuka vita hivi.
ndiyo.
Kwa hiyo bado ni sonona huko mashariki mwa Ulaya. Nasema amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna.
Asante.
Mashariki mwa Ulaya amani hakuna, mashariki ya kati amani hakuna, mashariki mwa Kongo amani hakuna, mashariki kabisa pembezoni mwa Afrika hii bara letu hili pia amani hiyo hakuna, bado ni kizungumkuti. Kumbuka Kongo pia M23 wanafanya yao katika yao, na mambo yamekuwa magumu sana kwa jeshi la Kongo, zaidi ya watu 250,000.